Sio, unanielewa?
Ndio.
Tutafute hela kwa nguvu nyingi na kwa akili nyingi, lakini tusitafute hela kwa kuangamiza maisha ya wengine.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Nakupa mfano. Tukio lilotokea Kariakoo, wale jamaa wahusika wa lile jengo wamechimba.
Ndio.
Umenielewa? Hawapo, wamesepa, wametoroka.
Kwa wanajua tayari msaa.
Wanajua makosa waliofanya. Tayari wanajua makosa waliofanya. Na watu wengi wenye majengo wamekuwa na tamaa hizo. Anakuwa na majengo matatu au ghorofa nne, lakini anaingia tamaa, anataka aongeze, wakati msingi aliyoweka ni wa kubeba foundation ya chini ni ya kubeba ghorofa nne, lakini anataka aongeze ghorofa sita.
Chini, foundation chini kwa. Au gorofa ilikuwa kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida, anafanya go down.
Ya kawaida anafanya godown.
Mzigo unaelemea.
Umeelewa? Kama huyu mwingine anachimba chini, kuongeza chini, unachimba tena kule kwenye foundation. Umenielewa? Sasa hiyo unagharimu maisha ya watu, wanapoteza maisha.
Hasa wakandarasi sisi wapo.
Umenielewa? Sasa mkandarasi hawezi kuruhusu, mkandarasi ambaye anajitambua hawezi kuruhusu kwa sababu atakwambia foundation hii haifai kuweka mzigo juu. Sio, unanielewa? Lakini sasa mwingine kwa sababu ya njaa anakwambia sawa, tufanye kazi.
Mimi hizi kazi nishazifanya sana na naelewa namna gani ya kuweza kuchimba hapa na hizi nguzo hapa na vidole vinakaa hivi.
Na hizi nguzo tutaongeza sijui nini hapa.
Hizi nguzo tutajengea kitu fulani hivi ambapo wakati tunaendelea tutabeba nani nguzo nyingine kati.
Kitu fulani hivi. Wakati hapo kuna vitu kama nondo, umeweka nondo ya inchi ngapi, umeweka nondo ngapi wakati umeweka foundation ya awali. Sasa hivi unakuja kusema nita chip in itakaa sawa. We